Ugeni wa balozi wa Marekani amekuja katika ofisi yetu. Tumefurahi sana kupata mgeni huyu kwa sababu hii ni Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Imekamata nafasi zote za jamii ya Zanzibar. Huyu yeye mwenyewe ni daktari, huyu balozi mwenyewe ni daktari, na Zanzibar miaka 33 iliyopita, miaka 33 iliyopita alikuja kufanya kazi Mnazi Mmoja hapa. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwamba anayo ile hisia ya Zanzibar. Kwa hivyo amekuja katika wizara yetu hapa na tumezungumza mazungumzo mengi. Lakini katika mazungumzo muhimu sana ambayo tumezungumza hapa, amesema kwamba serikali ya Marekani iko tayari kushirikiana na serikali ya Tanzania ikiwemo Zanzibar, na iko tayari kutoa misaada kwa Tanzania ikiwemo Zanzibar, na hasa katika masuala ya afya kagusia sana masuala ya kuweza kuangalia kwamba mradi wao wa malaria ambao umefanikiwa sana hapa Zanzibar unazidi kuwekwa sawa ili malaria iondoshwe kabisa kabisa. Sasa hivi iko chini ya 1%, lakini malaria isiwepo kabisa kabisa. Lakini jingine ambalo kwamba wamekuwa tayari kuingia katika vipi kuendeleza ile maradhi ya ukimwi, kuona kwamba wanashughulika na kuondosha maradhi ya ukimwi, sio kupunguza, kuondosha maradhi ya ukimwi. Na akasema pesa zipo za kazi hiyo na zitaletwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini vile vile masuala ya COVID, Corona, COVID-19, wako tayari kusaidia kuona namna gani nafanya kazi nao katika masuala ya kuzuia, katika masuala ya chanjo. Kwa hivyo serikali ya Marekani inataka ubia na serikali ya Zanzibar na iko tayari kufanya kazi na sisi bega kwa bega katika masuala mengine ambayo kwamba sisi tutapeleka yanahusiana na afya. Ikaeleza kwamba hapa wako tayari kusaidia masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala mengine katika nchi. Lakini vile vile kaonesha ishara kwamba wana hamu kubwa wa Marekani kuja kuwekeza Zanzibar na ili kusaidia uchumi wa Zanzibar, kwa sababu ukisaidia tu health, mambo ya afya, lakini vijana hawana kazi, vijana hawazalishi. Wale vijana ambao hawafanyi kazi, hawazalishi katika nchi ambao Zanzibar ndio ukiangalia vijana population yao ni wengi kuliko wazee. Kwa hivyo lazima vijana wapatiwe kazi. Wakipata kazi vijana ndio tunawezesha kiuchumi, na uchumi wetu unakuwa, na uchumi ukikua, na vijana kuwa na kazi na mambo kama hayo katika nchi, hata hizo gharama za afya nazo zinapungua. Kwa hivyo wamedhamiria kusaidia katika nyanja mbalimbali, nyanja za kiuchumi, nyanja za afya na nyanja za kujenga demokrasia ya kweli Zanzibar au Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo swala la chanjo kwa Zanzibar lipo, na chanjo itaanza kwanza kwa wazee ambao kwa above, mimi nisema about 50, yeye akasema about 40, 45, 50 na kwenda juu. Lakini vile vile wafanyakazi wa airport ambao kwamba wanapokea wageni kila siku na wageni kutoka nchi mbalimbali, wafanyakazi wa afya katika vituo vya afya ambao wanafanya kazi katika vituo vya serikali na vituo vya binafsi, lakini vile vile wafanyakazi wanafanya kazi katika mahoteli ambao vile vile na wao wanakuwa na wageni kila siku. Halafu tena ndio tunakuja katika hao watu wa wamefika age ya 50 kwenda juu, alafu unashuka chini mpaka unafika watu wa chini kabisa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.